Ebana, tusikitike kidogo kwa sababu ningekuwa karibu na wewe ningesema embu shika kichwa kwanza kwa hiki ambacho Paula amekifanya. Mimi naitaka kichambo kwenda kwa Chui. Bana, kwa sababu Chui ni kama kuna utoto anauleta. Sasa sio kesi, wakati inabidi nikujuze juu ya kile ambacho Paula binti P Funk Majani amekifanya kwa Chui, akimpa kikanyo, onyo zito juu ya kile ambacho anakifanya kwenye mitandao zake za kijamii. Eti leo anaposti picha amevaa shati mara t-shirt sare na mkewe Feima, mara anaposti zawadi zawadi, unajua vile, mara vicheni amempa mkewe. Bana, leo Paula anajibu lake Rayvanny kwa mara kwanza ameona kama unanizoea hivi Chui. Nafikiri sasa hivi tumeanza kuamini kwamba kweli penzi limekufa na chuki ndo inajenga sasa hivi. Yaani chuki ndo imechukua nafasi. Bana, najua unanisubiri uzuri pia nipite na hili jambo sasa. Kumbe nini? Moja kati ya furaha ambayo ulikuwa huijui ni kuwa karibu na TV yako inaitwa Hot Chamber, na moja kati ya afya ya akili pia kutoka kwa madaktari wetu basi ni kuhakikisha siku yako inapita poa ukiwa umetabasamu nono, na kama unapenda kutabasamu basi kaa karibu na Hot Chamber, kwa sababu hakuna mtu ambaye amekaa karibu na TV hii hapa eti akafa kwa stress, eti life lake likawa linaenda hovyo, kwa sababu ukitoka hapa kuitizama Hot Chamber unatoka na maarifa mapya, unatoka umejua dunia inaenda vipi. Sasa cha kufanya, subscribe kupitia TV yako yapo, kupitia smartphone yako, twende sawa, ili kesho tukirudi na habari zetu usije ukachelewa kuzipata wala ukakosa chochote. Na sisi tunachokifanya tumea hapa kukupa burudani. Siku hizi kuna Smart TV, inaweza unaitizama Hot Chamber pia kupitia huko. Tuko na Android kibao, itakuwa fresh pia kama unaitizama smartphone kupitia smartphone yako Hot Chamber. Inawezekana unaitizama pia kupitia PC yako ma home, itakuwa imekaa poa ile kinoma noma. Mimi na appreciate yeyote ambaye amechukua time yake kujoin na Hot Chamber sasa hivi. Kama wewe ni mwana Hot Chamber, familia kubwa sisi, unaweza kuniandikia ujumbe wako pia ukaniambia Cousin A, nikikosa Hot Chamber hata mara moja mimi najisikia vibaya sana. Asa kumbe nini? Sawa bana, make sure that tunafanya hivi ambavyo mimi nimekujuza ili tuende sawa. Yeye anaitwa Paula binti P Funk Majani, mtoto wake na Kajala Masanja. E bana, ikiwa ni fresh weekend inaanza hapa na unaianza kwa kuitizama Hot Chamber. So kesi, ngoja nipite na kichambo cha mrembo Paula. Mimi sitaki kuzungumza sana. Alafu baada ya mimi kupita na hiki kichambo kwenda kwa Chui, wote anaambia lako ni lipi? E bana, kuna umuhimu pia wa watu mkiachana mbaki mnaishi kwa amani tu. Tusitukanane sana bana. Yaani natukana sana. Afu watu waga wanarudiana, wanaotukana nao. E bana, umesahau zile picha alikuwa anapiga Rayvanny akiwa na mrembo Paula, wakiwa wamevalia sometime makoti fulani ya njano hivi sare. Noma sana. Walibaki kusuka zile tambi sare tu, lakini vikoti fulani pinki. As you know, pia Chui anapenda sana kumechisha nguo bana. Dogo Janja alisema eti anavaa nini? Nyanya. Rangi moja juu mpaka chini kasoro sura tu. Oya chuma upige mwingi sana. Sasa leo kupitia Snapchat ya mrembo Feima Ado, jamani kumrazi ni kwa mrembo Paula. Mapema tu asubuhi ametoa kichambo kizito, na hii hapa najua watu wengi wameamini kwamba ni kwenda kwa Chui. Anasema kama mpaka sasa kwa umri huo Chui ulionao wewe bado unaposti status ili uumize mtu, unahitaji elimu ya memkwa kwa sababu huna akili. Du. Bana anasema ukitaka kutukanana tukanana, lakini sio na mtoto wa kike. Wanakera, wanatukana watu. Narudia, hizo mimi ni kwa faida yako wewe. Kama mpaka sasa hivi kwa umri huo unaposti status ili uumize mtu, unahitaji elimu ya memkwa kwa sababu akili huna. Na huyo hapa watu wanasema ni Chui kwa sababu kumekuwa na vitu vingi ambavyo anavifanya sasa hivi. Ni kama anafanya indirect war hivi, yani anafanya kama hafanyi. Sasa mtoto mzuri ameamua kunyosha maelezo kwamba Chui, hizo sio akili bro, hebu tafuta akili alafu ndio ufanye hivyo vitu ambavyo unavifanya. Yani chote ni kama vimshitui kabisa mrembo Kajala, mrembo huyu mtoto wa Kajala mwite Paula. Mimi nimeenjoy kinoma kwa hiki ambacho Paula ametujuza. Unaweza kuichukia pia kama faida. Kuna wanangu wale wazee wa statusini huko ma WhatsApp. Chukua caption hiyo ishi nayo. Na yeye muandikie pia wa kwako, mwambie hivi ambavyo Paula amesema, na akiwa mkali mwambie sio mimi, ni Binti P Funk Majani ndo kaandika, nimesikiza Hot Chamber. So akikulaumu mlete kwangu, afu mimi nitamalizana naye, nitamwambia oi oi oi. Sema so kesi kazeni wako mimi naitwa Samba na sign out mida hii hapa, endelea kuitizama, inaitwa Hot Chamber mpaka mida ya baadaye baadaye.